Utapata neema kwa Mungu.
Kwa maana utapata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
mwanamume, Na jina lake utamuita Yesu.
Sikiliza vizuri, na jina la huyu mtoto utamuita Yesu. Ndiyo maana na wewe kwenye maisha yako, huyo mtoto uliye naye leo huenda ndiyo kifungua mimba cha tumbo lako, na kipindi kabla hujamzaa ulisema utamuita jina fulani, lakini lile jina baada ya kumzaa mtoto umemuita. Lakini maisha unaomlea huyu mtoto, je, ni maisha ya kimungu? Je, ni maisha ya ile sauti uliyoisikia kutoka kwa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Jibu ni hapana, si ndio? Kwa hiyo kuna mtoto uliyempata kwa uzaliwa wa tumbo lako, ni mtoto aliyebeba uhalisia wa maisha yako yote. Na ili wewe ubarikiwe, ni lazima utengeneze maisha yako yaendane na taswira ya Mungu aliye hai kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana malaika akukosea sehemu ya kwenda, alichagua sehemu sahihi, alienda moja kwa moja kwenye uzao wa Daudi mwenyewe. Na huu uzao wa Daudi tunamzungumzia mtu anaitwa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu ndiye aliyekuwa kizazi cha mwisho cha Daudi. Kwa hiyo Mungu kwenda kumtafuta Mariamu, alienda sehemu sahihi, lakini alichotaka huyu mtoto atazaliwa kwenye tumbo la Mariamu hawe mtoto ambaye amebeba vitu viwili. Kwanza abebe roho, kitu cha pili abebe mwili, mwili wenye sababu za kufanya jambo na likao, kwa sababu hata mtoto aliyezaliwa aliyekuwa Suleimani alikuwa ni mtoto wa agano, na Daudi anampata Suleimani, alimpata katika nguvu za uweza wa Mungu kabisa. Lakini Suleimani ni kijana aliyekuwa amebarikiwa sana na aliyekuwa amepewa vitu vingi kutoka kwa Mungu. Lakini licha ya kupewa sauti nyingi ya kusikiliza wanyama, kusikiliza wadudu, kusikiliza chochote, lakini akamkosea Mungu. Sasa angalia, baada ya kumkosea Mungu, mali zote za Suleimani zilipukuchika, zikaisha. Na hizo mali ndio zilikuwa miliki za Daudi mwenyewe. Ona leo sasa, kizazi cha mwisho ni Yusufu. Kizazi cha mwisho ni Yusufu ambaye leo ndio baba yake Yesu wa kiroho. Umeelewa vizuri? Ndiye baba yake Yesu wa nini? Kwa hiyo Mungu akachagua namna ya kumrithisha Yesu zile mali zilizokuwa za Daudi. Umeelewa vizuri? Hebu endelea kusoma ili tuweze kwenda vizuri.
Inasema,
Ehe.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
huyo mtoto ataitwa mwana wa aliye juu.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Umeanza kusikia? Inasema kwamba na Bwana Mungu